Na machani. Kama unapenda Yesu sema cha cha.
Kwani unataka kurudi huko?
Wapi?
Hata wakati ulikuwa huko makanisani bado ulipotea.
Wapi?
Kama hivi ni nyimbo zilikuwa naimba huko, umepotea.
Mimi kilichofanya nisiende huko, mnachukuanga wale wasichana sura mbaya mbaya mnaweka huko nyuma, mnachukua wale mahensa mnapanga huku mbele, alafu wamevaa miniskirt mzigo anaficha na Biblia.
Eh.
Ndio maana sikuenda.
Na nakuuliza, si unaamini unajua Biblia ni ya Wakristo?
Uliza. Biblia na Wakristo.
Nimekuuliza tu. No, Biblia wale wanatumia Biblia.
Wakristo.
Nimekuuliza tu. No, Biblia wale wanatumia Biblia si Wakristo?
Wanaotumia Biblia ni Wakristo, lakini Biblia si ya Wakristo.
Haya, tulia tu. Tulia tu. Oh, ni akina nani?
Biblia, labda uniambie wewe.
Eh. Oh.
Biblia ni watu gani?
Mimi nimekuuliza wewe. Mimi nimekuambia Biblia ni Wakristo wanatumia.
Wanatumia Wakristo.
Kile imeandikwa hapa inakushuhudia Wakristo. Naam.
Ndio.
Unakubali au unakataa?
Sasa wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Usiniulize swali kwanza, nataka kukuuliza.
Nini?
Kwa sababu hiyo umesema Wakristo wanachukua wasichana ambao wamevalia mini skirt wanakaa nyuma.
Sasa wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Nitolee kwenye andiko, nitolee kwenye andiko wao wasichana Biblia inakubali wavalie vibaya.
Inasemaje?
Toa kwa andiko.
Ati nini?
Toa kwa andiko.
Ati nini?
Toa kwa andiko kwa Biblia.
Inasemaje?
Toa kwa andiko kwa Biblia.
Nini?
Au wasichana.
Mpe. Mpe.
Ngoja.
Mpe.
Unajibu nini?
Mpe.
Unajibu nini kwanza?
Kwani umeniuliza nini?
Nimekuuliza hivi.
Wakati unaniuliza kwamba
Toa kwa maandiko kwa Biblia au Wakristo ambao wasichana wanavalia miniskirt, Biblia imekubali wavae miniskirt.
Ndio.
Toa.
Mpe.
Ndio hiyo.
22:5 Kumbukumbu la Taurati. Ona ni bibi. Ona ni bibi. 22:5 na 33:59 Qur'ani. Ya ayuha nabii kul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Yodi soma mwalimu.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Mpe.
Mtu asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Subiri, subiri, subiri. Andiko nimetoa mimi.
Ndiyo.
Biblia inasema mwanamke asivae mavazi mpasayo nani?
Naam. Mwanamume.
Asante. Hivi leo ukiona mwanaume amevaa dera, ni vazi la kiume la kike?
Nini? Dera.
Nauliza hivi, ukiona mwanaume amevaa vazi la dera, ni la kiume au ni la kike?
Naam. Naam. Mimi ninajua kwa Biblia kuna skirt, kuna marinda.
Si unijibu swali langu.
Marinda ni ya wasichana wa mama.
Marinda ni ya wasichana.
Naam.
Leo ukimkuta mwanaume amevaa rinda, litakuwa na musu mwanaume au mwanamke?
Naam. Itakuwa ni ya mwanamke.
Ni ya mwanamke.
Naam.
Ni ya mwanamke.
Naam.
Asanti.
Naam.
Na ukiona mwanamke amevaa longi, longi ni ya wanaume ama ya wanawake?
Naam. Ni ya wanaume kulingana na Biblia.
Inafanya ya kulingana na Biblia.
Naam.
Kulingana na Biblia.
Naam.
Yaani unaona ulivyokuwa na akili mzuri wewe.
Sasa nikuulize, Biblia haijakubali wavalie hivyo.
Subiri kwanza. Subiri. Subiri kwanza.
Wao ndio wanavalia kwa kupenda kwao, kwa hivyo wanaenda kinyume na Biblia.
Wanafaa kwa kupenda kwao. Ndio.
Naam.
Ushaiwakataza ndani ya Biblia, ndani ya kanisa?
Nani?
Ushaiwakataza?
Ushawauliza kama wanajua kuna maandiko ya ngoja.
Nimekuuliza hivi.
Ushawahi wewe mwenyewe waulize? Unajua maandiko inasema wanawake wasivae mavazi ya wanaume?
Mpe.
Ushawahi wauliza?
Mpe.
Si asiulize huyo.
Mpe. Mpe.
Ushawahi wauliza hao wao?
Mpe maiki. Mpe maiki. Maliza andiko.
Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ndio. Maana ni chukizo Mungu. Mpe.
Sasa Said, Said, haujauliza hao kama wananenda sawasawa na Biblia.
Wewe ni saa 12. Wewe. Ni kweli.
Na kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhubiri, wala tunahubiri kila wakati wanawake hawafai kuvalia malongi.
Ndio.
Sasa
Aha. Waislamu takbir.
kama wanaendelea kuvaa, hukumu yao ni kwa Mwenyezi Mungu, si mimi.
Asante, asante, asanti.
Si mimi. Naam.
Subiri kwanza.
Sasa wewe nimekuuliza hivi.
Wewe subiri.
Nilikuuliza hivi.
Subiri kwanza. Usiende mbio. Alafu jamaa safari wewe.
Nimekuuliza hivi Said.
Hebu ngoja, ngoja. Unajua sasa ndugu yangu, nakwambia sitaki kukupa andiko lakini nakuona bado umekuja sana. Naona umekuja speed sana. Yaani Yusufu, unaona Yusufu ametulia kama kwa saluni. Anataka kunyolewa taratibu, lakini umekuja mbio. Sasa mwalimu akiongeza, nitampa andiko. Wewe ngoja tu utaona. Brother, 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 sikiliza kwanza.
Hey. Nilikuuliza swali ukatoa hiyo maandiko Kumbukumbu la Torati 25 22:5.
Yako mengi. Yako mengi.
Kidogo tu tumalize tuelewana hapo. Nilikuuliza hivi. Kunaye andiko kwenye Biblia inaruhusu wao wanawake wavalie vibaya? Ukanitolea Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema mwanamke hafai kuvaa nguo ambayo inampasa mwanamume, na vivyo hivyo mwanamume hafai kuvaa nguo inavyompasa mwanamke.
Asante.
Sasa Biblia inakataa.
Asante.
Sasa wao wakivalia wanavalia kwa kukosa kutii Biblia.
Inakataa. Asante.
Hukumu yao ni kwa Mwenyezi Mungu, si kwetu sisi, sio kwetu sisi.
Safi. Ndio. Si kwenu sisi.
Sasa wao tumewaachia Mwenyezi Mungu, hukumu yao ni kwa Mwenyezi Mungu.
Hukumu. Sawa. Sasa subiri ndugu yangu.
Naam, naam.
Subiri ndugu yangu. Si mchungaji ndio kiongozi?
Mchungaji, ni kweli
Si ndio kiongozi wa kanisa?
kwa kanisa,
Subiri kwanza, nijibu tu ndio.
wewe nikuuliza,
Tusipeane maelezo. Brother, si mchungaji ndio kiongozi wa kanisa?
Waefeso 4:11.
Wajana wa Efeso
Ngoja, si nimekujibu kwa andiko, so wacha isomwe.
kwamba
Kwa kanisa kuna vipawa, kuna mapastors, kuna mawinjilisti, kuna eh?
maburuda, mashemanzi, mapapa,
Ngoja isomwe, ngoja isomwe.
Sasa ngoja kwanza ndugu yangu, sijakuitisha andiko.
Waefeso 4:11.
Sijakuitisha andiko. Si
Umesema hivi. Pastors ndio viongozi wa kanisa. Sasa nataka kukurekebisha.
brother.
Kwa kanisa kuna vipawa tofauti. Kwa pastor ni kipawa kimoja. Kuna vipawa ambao hujataja, hao bado wameruhusiwa kuongoza kanisa. Hiyo ndio hoja yangu.
Haya, wacha nisikufinye sana.
4:11 wa Efeso, soma kwanza.
Unaona siku zote unaambiwa ukitaka kushika kuku usifukuze, irushe tu mahindi po, po, po. Inakuja unarusha moja alafu unashika.
Inasema hivi, naye alitoa wengine kwa mitume, alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
Naam. Ndio.
Si unaona kuna vipawa tofauti kanisani. So hao wameruhusiwa kuongoza kanisa, si mapasta peke yake.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hiyo ndio hoja yangu.
Sawa.
Naam.
Sawa. Sasa pole, nisamee.
Naam.
Nisamee, mimi ni mwanafunzi ambaye sijatii sijafuata maamrisho ya mwalimu.
Nimekusamea.
Subiri. Hawa uliotuhesabia wao ndio wamesimamia kuendesha ibada na kuendesha makanisa, sawa?
Naam. Naam. Naam.
Ehe. Kama wataona jambo ambalo halifai, wanafaa kufanya nini?
Naam. Wanafaa kupasa sauti zao.
Asante. Wewe kanisani uko na cheo gani?
Mimi sina cheo.
Hauna cheo.
Naam.
Ni mshirika tu.
Mimi ni mshiriki tu.
Ina maana ndio maana umepewa mic unairamba sana.
Hapana. Si kazi yangu.
Sasa subiri ndugu yangu. Subiri.
Naam, nasubiri.
Sasa hawa viongozi ndio wanafaa kutuelekeza ndani ya kanisa, sawa?
Naam. Naam. Kabisa.
Kwa sababu wewe na wewe kwa sababu ni mshirika, una nafasi yako ndani ya kanisa kuona jambo kama haliendi sawa, kumwambia mchungaji hili jambo halijakaa sawa, kweli?
Naam. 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 Ni kweli.
Ushaambia mchungaji?
Wengi sana.
Subiri kwanza. Ushaambia mchungaji kwamba hawa wanawake wasivae longi ndani ya kanisa?
Wengi sana. Kabisa. Na hiyo ndio nasimama nao hata kwa uwanja kuhubiri hivyo.
Asante. Asante. Umetoa Efeso ngapi?
4:11.
Hebu naomba irudiwe.
Hata ni mingi, naweza kuongeza tu, ziko mingi.
Naomba irudiwe. Nataka hiyo moja irudiwe.
4:11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
Mpe.
Ili mwalimu tu.
Haya.
Naam.
Katika haya maandiko yaliyo andiko lililotolewa, kuna hata wamehesabiwa.
Naam. Naam.
Wote ni sifa ya kiume ama ya kike?
Hao ni sifa wa kiume.
Ya kiume.
Naam.
Ya kiume.
Naam.
Yaani sifa yote ni ya kiume. Yaani nakwambia ningepata Wakristo, subiri kwanza bwana.
Kabisa. Lakini naam.
Ningepata Wakristo watatu kama wewe, tungekuwa na dini inaitwa Ukristo.
Hakuna dini.
Hili andiko wachungaji wakati wanasoma huwa wanaliona ama wanalipita?
Mimi nimeiona.
Ile andiko wewe umeliona?
Naam.
Ushaiambia mchungaji hata siku moja ile andiko lipo?
Mara mingi sana.
Mara mingi, mara mingi.
Kabisa. Kabisa.
Mpe Timotheo kwanza 2:8.
2:8.
2:8 Timotheo.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Mpe. Biblia inasema tunataka wanaume afanye nini?
Wazalishe kila mahali.
Subiri hapo kidogo.
Maliza andiko.
Subiri, andiko tamaliza.
Hali wakiinua mikono.
Andiko tamaliza.
Soma maandiko, haijamaliza hiyo.
Nitamaliza.
Hiyo aya ya 8 haijaisha.
Shida yako ni moja, ni kwamba unataka tukimbilie mbele ya andiko kabla hatujalifikia.
Naam. Andiko iko na aya yake.
Andiko limesema tunataka wanaume wasalishe kila Asante.
Naam. Kila mahali. Iendelee.
Subiri.
Aya 8 haijaisha.
Ewe brother.
Naam. Usisome maandiko venye unataka.
Kwani andiko sijamaliza? Si mimi ndio nitatoa, mimi nimetoa.
Hujamaliza. Si umalize, kwani nini ni shida yako ya kumaliza ni nini?
Musa, andiko nimetoa mimi na ujui nitalimalizia wapi.
Naam. Ehe. Naam.
Nilichokitaka mimi tuende kwa kuelewana na ile andiko.
Naam. Naam.
Andiko linasema nataka wanaume wasalishe kila mahali, sawa?
Naam. Kabisa.
Kuna kanisa zinaongozwa na wanawake ambao kwa ibada wanasoma Biblia,
Wengi sana. Sijui kama wanasoma.
hujui.
Sijui.
Wewe ushaiwaona?
Nishawaiona.
Ushaiwafuata?
Mimi? Mimi?
Ushaiwafuata?
Wapi?
Ushaiwaambia?
Wapi?
Kanisani.
Unajua Said ni hivi. Mimi nikihubiri nataja hayo makosa publicly venye sasa tunafanya saa hii.
Waambie wanakusikiliza. Waambie ndio watu wengine kwa matatu wanahubiri. Si waambie ndio hao wanakusikia.
Tufanye nini? Niwaambie nini?
Waambie kwamba Biblia imekataa wanawake kuhubiri.
Kufanya nini? Wanawake kuhubiri?
Sio wanakusikia.
Wanawake hawajakatazwa kuhubiri.
Mpe.
Hawajakatazwa
Mpe. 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 Soma mwalimu.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Mpe. Umesema wanawake hawajakatazwa, sawa?
Kabisa.
Na mimi nimetoa andiko limesema nataka wanaume wafanye nini?
Wanaume wasalipo.
Wewe nitolee andiko, wanawake wameruhusiwa kuhubiri.
Naam. Kuhubiri.
Nitolee andiko moja.
Hiyo ni kama unauliza kama kuna mitumba Gikomba. We, Wakorintho wa kwanza saa 11:4. Soma hiyo.
Asante.
Alafu uende Zaburi 68:11. Zote ni nyingi.
Haya. Yaani Biblia itakuwa inakubali na inakataa. Ndio maana wakakubali wanakataa Nabii Isa sio Yesu kwa sababu huko kapigwa makofi. Soma.
Inasema hivi, kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa.
Naam. Ehe. Ehe.
Wewe ndio umeniambia mimi nasoma tu.
Alafu mwalimu, fanya hivi mwalimu. Hebu nifungulie 9:4 Mika kwanza.
Soma yangu kwanza.
Watakusomea andiko ndugu yangu, sijali. Mimi mwenyewe najua ninafanya.
Sio mimi na unasema.
Mbona unajishuku? Mbona hujajishuku na andiko halijasomwa? Ehe. Mika kitabu cha mwisho. Mchungaji katetemeka yule. Katetemeka yule. Akimaliza tu hiyo Wakorintho na mimi narudi kwa Wakorintho na gonga msumari. Waislamu tujuane kwa ishara ya mikono. Waislamu tujuane kwa ishara ya mikono. Aturudishe chini. Wakristo wapenda katika Bwana, kama huko Mkristo tusalimiane basi. Kama ni Mkristo au ni muoga au ni waoga wote, kama ni Mkristo tusalimiane basi. Brother, habari yako bwana? Hebu nisalimie. Unaitwa nani?
Naitwa Eric.
Eric, Muislamu Mkristo bwana? Muislamu au Mkristo?
Kristo.
Hebu kuja kidogo ndugu yangu. Kuja tu kidogo. Hebu njoo hapa.
Wacha niulize swali.
Ngoja kwanza Yusufu nakuja kwako.
Msikize.
Haya.
Ndio huyo unasema nikupe mic.
Waislamu mpatieni bwana kiti.
Ndio huyo hapa. Hawezi nipatia. Mbona pia ni
Hebu mpatieni kiti. Wakristo tujuane kwa ishara. Brother, habari yako bwana? Unaitwa nani? Francis Dacha, hebu kuja kidogo na wewe. Sasa ndio gogi linajaa. Mpatieni bwana kiti bwana. Mpatieni kiti.
Malaya wa
Kaa hapa bwana. Wakristo tujuane kwa ishara. Kama ni Mkristo nisalimie tu kwa hewa basi. Nisalimie tu kwa hewa kama ni Mkristo. Wakristo tujuane kwa ishara basi. Mwalimu ametoa Wakorintho wa kwanza 11 ngapi?
Naam. 11:3.
Soma. Leo mtu wa Safaricom, yani ukinyanyua tu mdomo ngoja. Yaani wakati huu nimesema nisoma kwa basi mwachie.
Na akisoma Korintho mwalimu sihama hapo, niko hapo.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa ni cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Ndio. Safi. Safi.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Ndio. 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 Mpe.
Hoja yako ilikuwa ni kila mwanamke asalipo na afunikwe nini?
Kichwa.
Basi. Kwa hivyo
Asante. Umetoa wapi?
Wakorintho wa kwanza 14 11:4.
Mpe. Mpe. Mpe.
Sijamaliza andiko langu.
Mpe.
Sijamaliza andiko langu tafadhali.
Nimekuuliza umetoa wapi?
Lakini sijamaliza andiko langu tafadhali, ngoja.
Umetoa wapi? Haya.
Ninakuuliza swali. Uliniambia nikutolee mahali mwanamke anafaa kuhubiri.
Haya, mpe sasa.
Kusali ni kumaanisha nini?
Mpe, nitakufundisha.
Kuhutubu maana gani? Maana yake nini? Kuhutubu maana yake gani?
Kuhutubu.
Naam.
Unaweza kusimama kwa jukwaa ukasema mimi nataka mnipigie kura, mkinipigia kura nitatengeneza barabara yote.
Kuhutubu maana yake nini kwa maandiko? Kuhutubu maana yake nini kwa maandiko?
Kwa maandiko.
Si kwa vichwa, si kwa kichwa chako, kwa maandiko.
Unataka andiko?
Naam.
Mpe Mpe Wakorintho wa kwanza 14:34.
Kuhutubu ni nini?
Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Mpe.
Ati?
Na mwanamke afanye nini?
Na nyamaza katika kanisa. Kwa hivyo kunyamaza inamaanisha nini?
Asihubiri.
Si toa andiko asihubiri. Toa andiko.
Nini maana kunyamaza?
Kunyamaza.
Maana yake nini?
Maliza hiyo andiko. Maliza hiyo andiko.
Nini maana kunyamaza?
Maliza andiko.
Hebu subiri.
14:34, maliza.
Subiri.
Amsa.
Subiri.
Oh, si amsa, sorry.
Subiri.
Sahi, eh?
Subiri.
Naam.
Subiri.
Hapo wanawake Unajua ukisoma vibaya, tafadhali, tafadhali.
Subiri. Ngoja. Kwani nimesoma Qur'ani?
Kama wewe ni mwalimu, uacha kushtuka na uacha kunikandamiza.
Haya. Haya, sawa. Haya, sawa.
Sasa maandiko yanasema na wanawake wanyamaze katika kanisa.
Sawa. Katika asubiri hapo.
Hiyo haimaanishi wanawake hawafai kuhubiri katika kanisa.
Subiri. Nikisema mnyamaze, nimeomba ruksa kuongea?
Yeye mwenyewe ndiye hajui
Hapana. Ungenitolea andiko linasema nimepatia wanawake ruksa kufanya nini? Ya kuhubiri. Bali mimi nimetoa andiko linasema na wanawake wanyamaze katika nini? Kanisa. Akaniuliza wanawake wameruhusiwa kuhutubu. Kuhutubu kuna maana mingi. Naweza simama hapa niseme bwana mimi mkinichagua kwa hii 2027 nitafanya mambo mengi kama anavyosimama governor kwenye kiwanja. Ama niaje governor? Si pale mko na wanawake na mnazungumza, hatutaki hii two term, sijui tunataka nani? Si wanawake wanahutubu. Lakini wameambia na wanawake wanyamaze wapi?
Kanisani.
Nafikiri nikifika hapo mwalimu wangu Sheikh Sasa
Imekauka. Imekauka.
malizana na huyu bwana, kwa sababu naona kwanza koo lenyewe linahitaji maji.
Kabisa
Na Waislamu namkumbusha kesho inshallah saa 5:15 tuko na mada na Pastor Alimayo kwenye radio yenye kichwa cha anwani kwamba Yesu si Nabii Isa.
Chakula
Ndio mada nilikuwa nayo kwa meza. Mchungaji alipokuja akaona hii atakunywa nayo maji, nikamwambia basi asubiri, tutaendelea kesho inshallah. Wale watakuwa kwenye radio wasikilize 95.0 na wale watakuwa TikTok wanifuate Abdul Fataha Dawa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Haya. Twende msalimie.
Hello.
Vipi hali yako?
Mimi niko poa.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Musa Mkristo, na wewe?
Naitwa Isaka Muislamu.
Sasaka.
Naitwa Isaka. Sasaka ni wewe.
Isaka.
Isaka.
Oh. Unajua ni kama sijasikia vizuri, naomba samaha kwa masikio yangu.
Naitwa
Wewe ni Wewe ni Isaka.
Hii Sasaka umetoa wapi?
Wewe ni Isaka.
Mimi naitwa Isaka.
Isaka. Isaka.
Mtoto wa Ibrahimu.
Asante.
Haya. Naona mnaenda vizuri na mwalimu,
Aha. Hatujaenda, mwalimu amenikandamiza.
lakini mimi sijui kama kuna jambo ambaye mna argue hapo, kwa sababu wewe unakubali mwanamke asivae nguo ya mwanaume, mwalimu anakubali.
Naam. Si hata mimi nakubali, ni Biblia inasema wanaume.
Sioni kama kuna shida hapo.
Ehe.
Tuko ndani ya laini moja.
Ehe.
Kwa hivyo inafaa mimi na wewe tushikane tuwahubirie waache.
Oh, kwa imani gani?
Sioni kama kuna shida.
Kwa imani gani?
Naam.
Kwa imani gani?
Sasa ndio kuna swali hapo sasa.
Aha.
Kwenye imani ndio kunakuja kwenye dini sasa.
Aha.
Kwa hivyo mambo ya nguo tushamaliza, mambo ya kuvaa tushamaliza, tuje kwenye imani.
Aha. Aha.
Wewe imani yako ni gani?
Mimi ni Mkristo.
Na mimi
Wewe umeniambia ni Muislamu.
Muislamu.
Naam.
Mungu ni ngapi?
Mungu ni moja.
Inawezekana awe na dini mbili?
Haiwezekani.
Dini ni ngapi?
Dini ni moja tu.
Sasa ni ipi hiyo?
Ni ipi hiyo? Ni ipi hiyo dini ya kweli ya Mwenyezi Mungu?
Kwa sababu kama Mungu ni moja, dini lazima iwe ni ngapi?
Aha. Sasa umekuja vizuri Isaka.
Naona.
Sasa hapo sasa dini kuna ufahamu ni lugha ya Kiarabu.
Na
Kwa hivyo ukikuja kwa Kiswahili
angalia, mimi sina shida na kujua maana.
Aha. Okay.
Kwanza lazima unionyeshe hiyo kitu yenyewe, alafu ndio niambie maana yake.
Aha. Aha. Oh, sawa.
Hawezi kunifundisha maana ya kitu wakati kitu yenyewe hakipo.
Ayubu. Aya, sasa tuende kwa maandiko basi.
Haya.
4:6 Ayubu.
Kwanza unipe hiyo kitu, alafu niambie unajua hii kitu kinaitwa hivi na maana yake ndio hii. Unataka kunipatia maana wakati kitu yenyewe hakipo.
Inasema hivi 4:6. Je, dini yako siyo mataraja yako na matumaini yako sio uelekevu wa njia zako?
Haya.
Kwa hivyo dini ikitafsiri kwa Kiswahili inakuja njia. Kwa hivyo na vile vile ukisoma Korani 3:99 inasema, je, mbona mnazuilia watu na dini njia ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo Korani inakubali dini ni njia. Biblia inakubali dini ni njia. Kwa hivyo wewe sasa tunaongea kwa Kiswahili. Ni swali umeniuliza ni wapi dini ya Mwenyezi Mungu?
Hebu subiri kidogo.
Ndio umeuliza sasa.
Yaani mpaka saa hii ngoja, unanipatia maana.
Ndio umeniuliza. Ehe.
Sawa eh? Sasa angalia, hebu subiri.
Kwa hivyo sasa ndio nakupatia jibu sasa.
Kwa mfano, ukinipatia maana ya hii basi kwamba iko na kiti, iko na dereva, ngoja kidogo, iko na engine, kwa hivyo itakufanya ufike Garissa.
Naam. Aha. Sio maana hiyo.
Hiyo umenipatia maana, lakini basi yenyewe siioni. Kwa hivyo jambo la kwanza, hiyo dini ungenipa uniambie hii, ngoja kidogo.
Haya, sawa. Naam. Ndio nakupatia.
Kwa mfano, mimi ngoja, kwa mfano mimi dini gani?
Ndio na wewe ni Muislamu, umeniambia hivyo.
Patia, mpe kidogo sikie. Mfano tu. Mfano tu. Quran sura ya 6 aya 126. Mfano tu. Alafu na wewe ukuje hivyo.
Inasema hivi baada ya billahi minash shaitani rajim.
Naam. Naam.
Inasema mwalimu, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu.
Aha. Rudia tena. Rudia tena. Mpe.
Naam.
Quran imesema hii dini ya kumbe Uislamu ni nini?
Uislamu ni dini.
Basi.
Aha.
Sasa hii ikishakuwa dini ndio inakuwa sasa inakuja maana kwamba ni njia.
Aha. Aha.
Lakini kwanza tumepata nini? Dini.
Aha.
Sasa wewe unisaidie wewe sasa.
Aha.
Kwanza nipo Kristo dini, alafu ndio nipatie maana ya udini ni njia.
Aha. Oh. Kwa kitabu gani? Unataka kwa Biblia ama kwa Korani?
Kwani wewe unasoma Qur'ani kanisani?
Eh?
We, imani yako umetoa ndani ya Qur'ani?
Mimi ni Mkristo.
Nauliza, wewe Mkristo imani yako iko ndani ya Biblia ama Qur'ani?
Eh. Mimi imani yangu iko ndani ya Biblia.
Basi.
Lakini si nyinyi mmetumia Biblia, inamaanisha mnaamini.
Wewe subiri kidogo kidogo.
Mtafundishana.
Angalia, hebu subiri.
Umetumia Biblia? Naam.
Mimi si mwalimu mbishi.
Mhm.
Hao Waislamu wote hakuna mmoja ashaona Biblia msikitini.
Naam. Oh, hata na hii si yenu.
Haijawahi hapo ama kwa muhadhara peke yake.
Na kwani ikitoka kwa madhara mnatupa, mnapeleka wapi?
Angalia, tunaweka store, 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 store.
Baada ya kupeleka kutoa nini? Oh, inaweka kwa store. Na mnaposoma mnasoma kwa store.
Qur'ani msikitini.
Mnaposoma Biblia mnaisoma kwa hiyo kwa store hapo.
Tunasoma kwa store pia.
Oh, okay.
Ndio maana msikitini hakuna.
Oh, hii Korani mimi naenda nayo.
Sasa wewe ngoja kidogo. Ngoja. Hebu subiri.
Ehe.
Na nitakupa ina shida. Imani yangu mimi Muislamu naitoa ndani ya Qur'an.
Naam. Ehe.
Ndio maana nikawa Muislamu.
Okay.
Na imani yako?
Mimi ni Mkristo, natoa imani yangu na mafundisho yangu ndani ya Biblia.
Kwa? Basi.
So nikubali.
Sasa ngoja kidogo. Naomba sasa hiyo imani yako ambayo umeijenga kwa muda ya miaka yote umekuwa Mkristo, naomba katika Biblia hiyo uonyeshe hawa watu wapi Ukristo ni dini.
Naam. Ehe. Iseme. Ehe. Eh. Eh. Haya.
Ndio hata mimi sasa nikuunge mkono, nihubiria Wasomali wote nao wakubali nini?
Eh. Ehe.
Ukristo.
Sawa.
Lakini siwezi kupata hiyo nafasi kama sijaona.
Eh. Haya, wacha nikupatie.
Haya.
Nakutomea maandiko mawili tu, alafu ni tuelewane.
Haina shida. Haya.
Nipatie Waibrania 12:2. Alafu Yohana 14:6. Maandiko mawili. Waibrania 12 Waibrania 12:2 na Yohana 14:6.
Andiko moja tu. Twende. Haya.
Nitakuwa nimekujibu.
Sawa.
Wewe Waislamu tumkisikia Ukristo dini. Saa hii. We, angalia. Ni wapi kuna maji mengi ya kutubatiza?
Haitakosa.
Eh?
Maji yamejaa dunia hapa, hayatakosa.
Utachemsha, kuna baridi Nairobi.
Na nitakuwekea pilipili.
Haya, twende.
12:2 Waebrania.
Now.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Haya, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kwa hivyo Yesu ameanzisha imani yetu na hata yeye ndiye atakayemaliza. Sasa hiyo imani yetu ni gani? 14:6 Yohana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inasema hivi 14:6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo Yesu ndiye njia yetu. Tukitafsiri kwa Kiarabu, Yesu ndiye dini yetu. Kristo ndiye dini yetu. Kwa hivyo mimi ni Mkristo na nafuata Kristo.
Wapi Ukristo?
Kristo ni mtu ama Kristo ni dini?
Kristo ni jina ya Kristo na tena ni dini.
Ha?
Kristo ni dini. Kristo ni dini na tena ni jina ya Yesu.
Hebu mpe mpe huyo 1:16 Mathayo.
Inna lillahi.
Mimi nawapendeanga Wakristo hivyo. Yaani hakuna siku Mkristo za kusimama akatetea Ukristo kupitia Biblia, haipatikani. Yaani andiko simple tu, Ukristo dini. Basi.
Dini.
Twende mwalimu.
Kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
1:16 kitabu cha Mathayo.
1:16 inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Aha. Aha. Ndio. Mpe.
Naam.
Mariamu alimzaa mtoto aitwaye
Yesu.
Kristo.
Naitwa Yesu.
Rudia tena. Rudia tena. Sikiza vizuri.
Yakobo akamzaa Yusufu Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Aha. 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 Mpe. Aliyemzaa Yesu aitwaye?
Kristo.
Kristo.
Kwa hivyo Kristo ni nani?
Mutu.
Ni Yesu.
Sio nini?
Sio dini.
Hiyo sio dini. Ngoja. Isaka.
Bas, tosha.
Isaka. Isaka.
Tosha.
Kuna andiko inasema Yesu haiwezi akaitwa dini.
Tosha. Tushaelewa. Tushaelewa.
Maana mimi niko na andiko Yesu anaitwa Kristo.
Tushaelewa.
Na niko na andiko Yesu ni njia ambayo ni dini.
Tushaelewa. Angalia, pole pole.
Uko na andiko inasema Yesu si dini.
Angalia. Tusaidie kidogo.
Ndio nakuuliza.
Angalia, Yesu, angalia.
Uko na andiko mimi ndio nakuuliza swali. Uko na andiko inasema Yesu akiwa na jina haiwezi kuwa dini.
Maye.
Uko na andiko?
Haiwezi. Jina ya mtu, ngoja, mtu haiwezi kuwa dini.
Uko na andiko. Uko na andiko jina haiwezi kuwa dini.
Kwamba
Uko nayo?
jina ya mtu.
Jina ya Kristo haiwezi kuwa dini. Uko na andiko.
Ulitoa wapi wewe jina ya mtu kuwa ni dini?
Hapa 14:6 anasema Yesu akaambia mimi ndimi njia.
Hebu kidogo. Unapoteza hao watu.
Mimi ndimi njia.
Angalia, unapoteza hao watu. Naomba twende pole pole.
Siwapotezi, wewe ndio unataka kuwapoteza. Yes, nimekuuliza swali hivi.
Ngoja. Wewe ni Kristo, unazungumzia Kristo ama Ukristo? Because angalia, Kristo, angalia, Kristo ni mpako mafuta, mteule wa Mungu.
Mimi ninazungumzia Kristo. Naam. Naam. Kwa lugha gani?
Alafu ya pili, hebu kidogo
Kwa lugha gani? Tufunze, umesema tufunzane.
ampatie mic nikuonyeshe.
Kwa lugha gani?
Mpe nitoe ushahidi. 2:210 ama ukurasa wa 82. 282. Nini maana ya Kristo? Hapo nashikanisha vitu mbili. Kuna tofauti ya Kristo na Ukristo.
Ukristo.
Ukristo dini na Kristo mtu. Maana yake nini? Mtu aliyeteuliwa. Hata Mgiriki akija hapa, Kenya, mwambie Ruto ni kiongozi wetu, kwa lugha yake atakwambia ni Kristo. Soma andiko. Sikia hiyo hapo.
Inasema hivi neno hili Masihi
Sikia hiyo hapo. Sikia neno hili Masihi kwa lugha ya Waebrania
kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta
maana yake ni mti wa mafuta.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Aha. Ili moja, mbili. Unaona, kwa hivyo angalia, Masihi ni mtu yoyote aliyeteuliwa kuwa ni kiongozi, Nabii au mfalme, wanamuita Masihi. Maliza.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kigiriki ni Kristo. Kwa hivyo kiongozi, mfalme, nabii kwa Kigiriki ni Kristo. Kwa hivyo Yesu alikuwa nabii, Wagiriki wakamuita Kristo. Kwa hivyo ni mtu aliyeteuliwa, huyo ni Bwana Yesu. Mimi sizungumzii mtu aliyeteuliwa ambaye ni Yesu, nazungumzia Ukristo as a religion. Pe mic.
Sasa ndio nimekupata sasa. So ungesema hiyo mapema badala kupiga kona, kupiga kona. Sasa hapo
Hakuna kitu naelewa, anajifanya kama anaelewa.
umeuliza hivi, umeuliza hivi. Na tafadhali Waislamu, hebu nisomee kidogo tu. Korani 7:204. Nisomee Korani 7:204. Tuelewana. Mwalimu, sio hata hiyo mada. Kidogo tu. Kuna kitu nimeona hapa haiendi vizuri. Korani 7:104.
104 inasema
Yaani huyu jamaa ni mzuri, kama anajua kama mambo hayaendi vizuri, anafaa atetewe ni Qur'an.
200.
Mambo ikienda vibaya, Biblia. Waislamu takbir. Yaani raha hiyo.
Allahu Akbar.
Ubarikiwe sana. Naam, soma.
Na isomwapo Qur'ani isikilizeni na nyamazeni ili mpate kurehemiwa.
Naam. Mpatie mic.
Sasa unaona sababu ya kutoa Korani hiyo, kwa sababu hawa wa Bwana hawa ni, unajua nimetoa kwa sababu hawa ni Waislamu. Kwa hivyo wanaamini Korani.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo isomwapo Korani, Allah anasema mnyama na msikii hawa wanyamazi.
Mnyamaze na msikilize.
Tafadhali nyamazeni hapa.
Haya na ngoja.
Na kama wanataka kuongea na mimi, wapate wakae pale, wakae hapo.
Sawa. Haya Waislamu, ngoja kidogo. Haya Waislamu, naomba mnyamaze, tumwache tuzungumze na yeye. Waislamu washasikia. Haya, na ikisoma Biblia mnaambiwa mfanye nini?
Wanyamaze bado?
Wapi andiko?
Eh?
Andiko?
Oh. Oh, ni wanyamaze?
Nataka andiko. Umetoa aya, inaposoma Qur'ani watu wanyamaze wafanye nini?
Ehe. Ehe. Wasikize.
Na sasa naomba unisaidie.
Ehe.
Katika Biblia wapi andiko inasema ikisoma Biblia watu wanyamaze?
Oh, inamaanisha Sasa hiyo haiko, lakini kile iko ni hii. Kile iko kama hiyo isomwapo Korani, hiyo iko ndani ya Korani. Lakini kwa Biblia inatuambia nini?
Hakuna.
Petro wa kwanza 3:16. Kwa Biblia sasa sikia venye inasema.
Subiri kidogo.
Kwa Biblia sina kutolea tu.
Angalia, nje ya topic hiyo hakuna. Angalia, subiri kidogo.
3:16. 3.
Najua mimi ni mwalimu.
Naam.
Ukishasema hiyo hakuna, there's no need now uanze kutafuta maandiko zingine za kubishana.
Sasa nakuuliza, nakuambia Biblia nayo inasema hii. Soma hiyo.
Subiri kidogo, angalia. Angalia. Ushatamka kwa mdomo hiyo hakuna. Sasa hiyo unaitoa ni ya kubishana.
Ni Waislamu.
Ushasema hivi kwa Biblia hakuna andiko inasema ikisoma Biblia munyamaze.
Lakini iko hivi.
Hiyo umesema hakuna.
Sasa Biblia inatuambia hivi, ndio hii inasomwa hapo.
Kwa hivyo hii ingine nataka kulete ni ya ubishi.
Si hata hiyo, yani kuleta watu, kuleta amani.
Turudi kwa mada, turudi kwa mada.
Ni sawa.
Turudi kwa mada.
Naomba nisomee hiyo kwanza.
Usiende.
Angalia, turudi kwa mada.
Ni sawa.
Tusipoteze muda.
Sasa Biblia inasema hivi. Kuweni tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Asante. Kwa taratibu.
Hivyo ndio Biblia inasema.
Twende pole pole. Nauliza swali. Twende kwa point sasa.
Naam. Sasa point yako ilikuwa ni wapi Ukristo ni dini?
Mada. Sawa eh?
Sasa hiyo ndio nataka nijibu.
Haya.
Sasa wewe nakujibu kwa Korani na kuuliza kidogo tu.
Jamani.
Unajua Korani, hata Korani yenyewe ijui ni maana.
Mchungaji. Mchungaji. Mchungaji.
Naam.
Pastor, kiongozi.
Si umenipatia nafasi nijibu.
Angalia, mimi nakuheshimu.
Naam.
Kumbuka maneno yako mwanzo kabla ya kuanza kuzungumza, kuna maneno ambayo nilikuuliza.
Ehe. Ehe. Naam.
Haukujua nimekuuliza kwa nini.
Naam.
Imani yako imejengwa katika Biblia na umekiri.
Naam. Naam.
Imani yangu imejengwa ndani ya Qur'an na nimekiri.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo unavyothibitisha imani yako, hauwezi kwenda msikitini.
Aha. Okay.
Haiwezekani hiyo.
Lakini hiyo itatusaidia muelewe, maana wewe ndio unaniuliza swali.
Kwa maana wewe hiyo kitabu haukiamini na ukifuati.
Ehe. Hiki. Ah.
Na mtume aliyepewa haumwamini.
Ah ah. Eh. Hapana.
Tofauti na mimi naamini Yesu na kitabu chake na Torati na Injili na Zaburi naamini. Wewe kitabu changu huamini. Ngoja kidogo, Muhammad haumwamini.
Unanishuhudia uongo. Unanishuhudia uongo.
Ha?
Unanishuhudia uongo.
Unaamini Muhammad?
Muhammad simwamini, lakini umeniuliza kama naamini Korani.
Basi. Basi. Basi, ngoja kidogo basi.
Kuna maneno kidogo tu.
Hebu subiri kidogo. Tusipoteze time. Mimi swali yangu, angalia,
Si nikujibu basi, nikujibu. Naam.
mimi sipendi ubishi. Unaenda sehemu ambayo unazungumza round about, Twende kwa point.
Ah ah. Naam.
Swali yangu nyepesi.
Naam.
Wewe umesema unajibu Ukristo ni dini ya Mungu.
Ehe. Yam.
Nikakwambia basi unafaa kusimama na misingi ya kitabu chako. Kwa hivyo Biblia inafaa kuelekeza watu wapi Ukristo ni dini.
Okay. Ehe. Basi.
Ndio huyu Muislamu akia hapa akitaka kwenda kanisani anajua mimi nimetolewa msikitini na Biblia, kwa maana nimesikia ikisema Ukristo ni nini?
Ehe. Ehe. Nimekuelewa, nitakujibu.
Ukristo ni
Umesema, umeniuliza swali, wapi Ukristo ni dini? Sasa mimi nakuuliza swali, maana Yesu kama alikuwa anaulizwa swali, anauliza swali bado. Hiyo jina Ukristo umetoa kwa kitabu Biblia ama umetoa kwa Korani? Maana kwa maandiko
nimetoa kwako kwa sababu wewe umesema ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo, dini yangu ni Kristo.
Unafuata Ukristo.
Mimi ni Mkristo, ninafuata Kristo.
Ala.
Dini yangu inaitwa Kristo. Hii jina Ukristo umetoa wapi?
Aha. Ala.
Maana Korani inakubali kuna Wakristo, Biblia inakubali kuna Wakristo, na tena wanasema Wakristo ni wafuasi wa Isa.
Allah. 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 Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Wewe Ukristo ndio nataka tu kujua hiyo jina Ukristo umetoa wapi?
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Nimetoa wapi?
Naam.
Nimekuelewa mimi vizuri sana.
Naam.
Yaani wewe ni Mkristo unayefuata Kristo.
Naam, nafuata Kristo.
Kwa hivyo ngoja, kwa hivyo Ukristo sio nini?
Naam, akiwa dini yangu. Hiyo ni yako. Umetoa wapi hiyo jina?
Jamani, tukubaliane.
Umetoa jina wapi?
Angalia, tukubaliane mimi na wewe kwamba mimi nishakuelewa kwamba wewe ni angalia, wewe ni Mkristo unayefuata Kristo, lakini ukienda kuchukua ID, ukienda kuchukua passport, hausemi wewe unafuata Kristo, unasema wewe ni Mkristo.
Jibu swali. Jibu ni jibu tafadhali. Ukristo umetoa wapi? Naam. Aha. We toa andiko.
Wala kidogo wewe, sisi ni Wakenya. Unaenda kuchukua passport, unauza wewe ni Muislamu au ni Mkristo. Uandikangi Kristo, unaandikanga Ukristo as a religion. Wacha uongo wewe, wacha uongo.
Sasa nikuulize, tunaongea ID ama tunaongea vitabu?
Kwa nini kwa serikali?
Tafadhali, tafadhali Isaka.
Kwa nini kwa serikali udanganye na hapo usema mambo mengine?
Wapi nilidanganya?
Ngoja, kwa serikali ukichukua passport unasema wewe dini yako ni Kristo, maana yake ni Ukristo.
Mimi sijawahi. Kidogo tu, kidogo tu. Wewe ulinichukulia passport?
Eh?
Ulinichukulia passport?
Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli.
Ulinichukulia passport? Mimi sijachukua passport.
Na utachukua
Lakini nao kwa ID yangu haina kitu inaitwa Christianity. Hiyo unadanganya.
Asante.
Na kwa sababu nimekuuliza swali, jina Ukristo umetoa wapi?
So asante. Kwa Wakristo, angalia, kwa Wakristo angalia, mimi najua kidogo kidogo, mimi najua hivi, ninapojua kama nimekosea niambie nimekosea.
Maana kwa maandiko kuna Wakristo. Umetoa kwa Wakristo kwa akili zao ama kwa maandiko? Naam.
Mkristo ni mtu kweli, uongo?
Ni kweli.
Na Ukristo
Ukristo ndio nakuuliza umetoa wapi? Maana Mkristo kwa maandiko, Mkristo ni kwa maandiko imeandikwa.
kwa hivyo
Lakini jina Ukristo we mwenyewe umetoa wapi?
ala, hakuna.
Ati sasa unaniuliza kitu hakuna.
Ala, kwanza subiri, kwanza subiri, wewe unathibitisha hakuna?
Sasa kama hakuna, wacha tujadili kile kiko hapa. Wewe ndio umesema hakuna. Wewe ndio umesema hakuna.
Na wewe na wewe
Mimi nimesema hivi, jina Ukristo umetoa wapi?
wewe unasemaje?
Na kwa maandiko kuna Wakristo.
Subiri kidogo, mimi nimesema hivi, Ukristo hakuna.
Naam.
Wewe
Na wewe umetoa wapi? Umeniuliza swali.
nimesema hivi hakuna, na wewe
Naam. Hakuna Ukristo.
unasemaje?
Nimekuuliza we, hakuna Ukristo. Kulingana wewe.
Mimi nimesema hivi, angalia, tusibishane.
Sio ndio umeniuliza swali wewe.
Wewe angalia, wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu.
Tubishane. Ndio. Ehe.
Dini yangu mimi ni Uislamu,
Mimi dini yangu ni Kristo.
sio nini?
Hiyo ni yako, umetoa. Hiyo ni yako, umetoa
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Yaani leo subiri kidogo, subiri sasa, kidogo, subiri kidogo, hebu kidogo.
takbiri gani? Wakati walimu wenu wanauliza swali ambayo haiko. Sijauliza kitu kiko hapa. Naam.
Yaani saa hii tumeelewa, Muislamu angekuja hapa ashike maiki aseme Ukristo sio dini, angeonekana anaingilia dini ya watu.
Aje. Aha. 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 Umetoa Ukristo wapi?
Lakini leo mimi nafurahi kwa maana Mkristo mwenyewe ameshika maiki ya Waislamu akathibitishia Wakristo hakuna kitu kinaitwa Ukristo.
Aha. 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 Wewe ndio umesema mwenyewe, wewe ndio umesema.
So thank you. So thank you. Thank you.
Isaka, wewe umeniuliza swali, wapi Ukristo ni dini?
Asante. Ni dini.
Nikakuuliza hiyo jina Ukristo umetoa wapi?
Umetoa wapi? Kwambia mimi hakuna.
Ukamwenyewe ukamwambia haiko.
Ndio.
Kwa hivyo sasa wewe umejijibu ati ya kwamba Ukristo sio dini.
Haiko.
Hiyo ni jibu lako, weka kwa mfuko.
Swali.
Lakini naomba tujadiliane kile kiko hapa.
Ngoja, subiri. Nauliza swali.
Uliza.
Wewe unakubali Ukristo uko ama hakuna?
Mimi nimekuuliza kwa vitabu kuna mimi ninakuuliza hivi.
Jamani. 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 Jamani.
Ninakuuliza hivi. Kwa vitabu kuna Wakristo. Kwa Korani Kwa Biblia.
Musa, Musa,
Kwa Biblia kuna jina wa Kristo.
mimi ni mwingine, nisikize tu kidogo. Mimi ni mwingine, utaendelea tu.
Ah. Aha.
Sawa?
Aha.
Hawa watu wamekuja hapa wako na akili, wanataka kusoma kutoka kwa mwalimu na wewe.
Nani amekataa?
Subiri basi, wajua mimi nimekuja kwa busara.
Aha.
Sawa, kwa hiyo na wewe busarika kidogo. Wajua ukiwa subiri basi, wewe unataka kuargue na mimi. Sawa?
Mimi si argue na wewe.
Mimi sijakuja kukujadili, sawa?
Aha.
Nisikize tu mwanzo. Hebu tulia, hebu relax. Sawa?
Mimi hata sijakasirika.
Basi tulia kidogo.
Nimetulia.
Unajua sasa mkichukua nusu saa mnazungumza Ukristo ni dini, si dini, alafu mkija kwa maandiko mnayaruka maandiko, takuwa bado hamjatupa maana.
Aha. Aha.
Sisi tunataka kusoma hapa na nyinyi mmekuja hapo mwasomi wa hivyo vitabu.
Okay. Aha, asante.
Kwa unapoulizwa swali ukiwa hauna andiko sema sina, twende mada nyingine, kwa sababu mengi ya kufundishana.
Asante. Ni kweli.
Sasa mnatuchanganya sisi.
Na sasa nikuulize ndugu yangu.
Na subiri, subiri, utamuuliza huyu.
Ni wewe tu.
Wewe utakuniuliza mimi sasa.
Kama mtu atatoa maandiko, kama mtu atatoa swala ambayo haiko kwa maandiko tutafanya aje?
Inabidi umrejeshe kwa maandiko.
Bas, asante.
Sawa? Sasa subiri kidogo. Sawa?
Naam.
Kuna kitu kimoja tu muhimu hapa ambacho wao watu wanataka kuelewa.
Aha. Aha.
Maana mmeulizana, wewe dini gani? Wewe dini gani? Huyo akasema Muislamu.
Aha.
Sawa?
Naam.
Maana na dini yake ni Asante.
Uislamu. Naam.
Sasa akauliza, je, wewe dini yako ni gani?
Nimemjibu Kristo.
Ukasema ni Kristo.
Naam.
Kwa maana hakuna kitu kinachoitwa Kristo.
Maana hiyo mmejibunia nyinyi wenyewe.
Asi tunauliza sasa.
Imetoka wapi? Unajua kile unauliza lazima utoe hapa kwa maandiko.
Sasa maadamu umesema hakuna, iliyoko ni Kristo, sio Ukristo, uliza swali tusonge mbele. Hiyo tushamaliza.
Asante. Asante.
Tushajua Ukristo hakuna, iliyoko ni Kristo, ama sivyo mwalimu? Hiyo ishaisha. Uliza swali sasa, hakuna Ukristo.
Basi.
Hakuna Ukristo kwa hii dunia hii.
Nafikiri imeeleweka.
Haya.
Nyinyi ni bure.
Hiyo sawa.
Hiyo sawa kabisa.
Ni sawa. Kwa hivyo usiwahi uliza swali ambayo haiko kwa maandiko.
Kabisa.
Asante.
Kabisa.
Asante.
Kwa hivyo mpaka saa hii, ngoja, katika saa hii uwanja huu dini inayofahamika na iko na ushahidi na watu wanafaa kufuatwa na iko na andiko ni Uislamu.
Kwa hivyo kila kiko. Naam. Aha. Ni Kristo. Ni Kristo. Ni Kristo. Na hii yetu ni Kristo.
Uislamu
Sawa eh?
Naam.
Sasa naomba kidogo ili tuonekane sisi wote hapa hatuna elimu.
Naam. Aha.
Wewe ni msomi wa Biblia.
Aha.
Wapi Kristo ni dini?
Wapi Kristo?
Wachana na Ukristo. Hii Kristo sasa ambaye ni Yesu, wapi ni dini?
Ehe. Ehe. Rahisi sana. 14:6 Yohana. Ni rahisi tu. 14:6 Yohana. Ni hivyo tu. 14:6 Yohana.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aha.
Ndio nini sasa?
Ndiyo. Sasa Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu aendi kwa Mungu ila kwa njia ya Kristo.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha nini?
kupitia nabii yake,
Mafundisho ya Yesu tukifuata tutafika kwa Mwenyezi Mungu. Ni hiyo tu.
Ala. Kumbe ni kufuata mafundisho ya nani?
Ya Yesu kwa Mungu.
Ndio unafika kwa nani? Sio nini?
sio dini.
Sio nini ni nini? Sio nini nini?
Ndio nikuonyeshe. Kumbe nikuonyeshe 14:12 Marko.
Wale jamaa imeingia box,
Hapo hapo.
Inasema hivi
Sasa umekuja vizuri sasa. Yaani unajua ile kutamka anaogopa kusema Ukristo si dini.
imeingia box.
Anaogopa because anajua wenzake wako hapa na wote husema ni Wakristo. Sasa hataki kutamka, lakini madamu ashamaliza tushatangaza hakuna Ukristo na pastor amesema. Atwende
12
14:12 Marko.
14:12 Marko.
Now
Hata siku ya kwanza
12:14.
mwalimu ni hapo hapo.
Hapo hapo.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli.
Aha. Mwalimu. Naomba usikize andiko.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Aha. Ndio. Wakamwambia Yesu, wewe ni mtu wa kweli. Twende.
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli walifundisha njia ya Mungu.
Ndio. Kwa maana. Twende. Mpe.
Naam.
Yesu anaifundisha njia ya nini?
Ya Mungu.
Njia ya na njia ni nini?
Ya Mungu. Njia ni dini
Kwa hivyo alikuwa anafunza dini ya nani?
ya Mungu.
Ni dini gani?
Ni dini gani? 14, 14.
Gani?
Kidogo tu, tunakujibu tu.
Gani?
Tunakujibu tu.
Gani?
14:24 Yohana. Ni njia gani?
Takbir
Ni dini gani? Umeuliza ni dini gani?
ya Mungu.
Yesu alikuwa anafundisha. Haya, 14:24 Yohana.
Twende.
Simple as that.
Twende.
14:24. Hatari sana.
Yaani angalia.
We Pastor wa Mkopa na Machoine Joseph, mngekuwa kama huyu mwalimu, ukimuuliza aya, ukimuuliza si ubishi, ni mnaongea sana kuliko maandiko. Twende.
Inasema hivi 24, mtu asiyenipenda yeye ashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Yesu alikuwa anafundisha neno ambalo alipewa na baba yake. Ndio maana wale wanamuuliza unafundisha njia ya Mungu. So njia ya Mungu ni mafundisho Yesu alipewa na baba yake, ndiyo alikuwa anafundisha.
Umetoa Qur'ani 3:99.
Ehe. Hata sijasoma.
Kweli uongo? Ulinukuu ukasema dini maana yake ni, kwa hivyo unasema njia maana yake unasema unamaanisha nini?
Naam. Ehe. Njia. Dini
Yesu alikuwa anafunza dini ya, njia ya nani?
ya Mwenyezi Mungu, ya Mungu.
Maana yake dini ya nani? Hiyo dini iko na jina, inaitwaje?
Ndiyo. Marko 9:41.
Sasa si unaona?
Nasunguka.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani Ukristo unazunguka hivi, unaenda huku, unarudi huku, unaenda huku, unaenda huku. Kama dawa ya umbu. Hatari sana. Sio kama vile Muislamu. Muislamu uulize, Uislamu ni dini? Nakwambia ndio. Ushahidi aya hii basi. Lakini Ukristo sasa umetoa maandiko karibu 6. Mimi sijatoa hata moja. Umetoa almost maandiko 6, hata moja sijatoa na kusikiliza tu. Haya, twende usikie na hiyo ingine.
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Ampatie mic.
Sawa, ndio hiyo nimekupatia.
People of
Christ, yani wa Kristo.
Wewe.
Wacha nikusaidie.
Wewe.
Watu wa Kristo wanaitwa wa Kristo.
Ngoja, ngoja. Watu wa Kristo ni nani?
Kristo ni Yesu.
Kwa hivyo hao ni watu moja. Kwa hivyo hao ni watu wa nani?
Watu wa Isaka ni wa Yesu.
Watu wa Yesu.
Hiyo dini yao gani?
Wanaitwa wa Kristo, wanaitwa wa Kristo.
Wanaitwa
Hivi nikuulize, Isaka nikuulize.
Angalia huyu.
Watu kidogo tu, unajua shule inafundishwa kitu inaitwa ufupisho. Ufupisho, sawa?
Ndio.
Kama ulienda nafikiria unajua ufupisho.
Now.
Sasa watu wa Kikuyu, si ni wa Kikuyu? Watu wa Kalenjin, si ni wa Kalenjin?
Wewe. Wewe.
Watu wa Kenya, si ni wa Kenya?
Wewe, subiri. Watu wa Gachagua ndio wa Kikuyu. Watu wa Ruto ndio Wakalenjin.
Kwenda, hiyo ni uongo.
Ngoja, usiseme ati watu wa Kikuyu ni wa Kikuyu.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Mimi
No. Subiri, hebu subiri.
naashiria ukabila.
Watu wa Kikuyu kuna kaa watu wengi, kuna Wakamba, kuna Wajaluo, kuna Wakisii. Sema watu wa Gachagua ndio hawa, watu wa Uhuru ndio hawa, watu wa Ruto ndio hawa.
Yaani hawa Kikuyu. Watu Wajaluo, si wanaitwa Wajaluo? Kuna Wajaluo wanaitwa ngoja.
Hakuna kitu kinaitwa watu wa Jaluo.
We. Ndio nimekuambia unajua.
Hakuna kitu kinaitwa watu wa Jaluo, hakuna hiyo. Hakuna Kiswahili kama hiyo.
Watu wa Wajaluo wanaitwa Wajaluo.
Hakuna Kiswahili, hakuna Kiswahili kama hiyo.
Wewe ulienda shule? Kwa hii dunia, hii shule ya dunia ulienda?
Subiri. Ati watu wa Kamba. Usisikia wapi hiyo?
Watu wa Kamba, si wanaitwa Wakamba? Oh, asante. Watu wa Waluya, si wanaitwa Waluya?
Hakuna kitu kama hiyo.
Hey.
Hakuna kitu kama hiyo katika lugha.
Haya, sasa Isaka, naomba unisaidie hapa.
Katika lugha hakuna kitu kama hiyo. Now.
Naomba unisaidie. Qurani 5 baruani 47 nisomee maelezo.
Haya.
Alafu unisaidie.
Haya, mpatie mic.
Kidogo tu, wacha tusome.
Haya, mpatie mic.
Qurani 5 alafu nisaidie.
Haya, mpatie mic.
Qurani 5:47 nisomee aya, usome maelezo.
Mpatie mic huyo asome. Haya, naomba kidogo subiri. Umezungumza na mwalimu wa kwanza Saidi hapa masaa mengi, tumekuja mimi na wewe mpaka saa hii, kitu ambaye kinafahamika ama kinatafutwa hapa, kuna Uislamu na kuna Ukristo. Wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Kwa hivyo mimi nataka kuproof kwamba Uislamu wangu unakubalika katika vitabu na utoe ushahidi wako, lakini mpaka saa hii hakuna andiko imetoka kwamba Ukristo ni dini ukasema hiyo ni yetu ambayo tumetengeneza. Kwa hivyo kuanzia leo Waislamu msiseme Ukristo ni dini, nimewakataza na mimi sitasema. Waseme Kristo ni Yesu basi, waseme Kristo ni Yesu, kwa maana yeye ni mpako wa mafuta, mtume wa Mungu. Basi tumeelewana vizuri eh? Kwa hivyo ukisikia mtu akikwambia mimi ni Mkristo, dini yangu Kristo, motoni. Sijakuita. Nani ako na swali lingine hapo? Hata ongea mtu moja moja moja. Wewe umezungumza sana. Umezungumza sana. Subiri wacha wenzako waongee pia. Haya, mpatie nani hapo? Joseph.
Wacha niulize swali. Si umeongea 1 hour. Ngoja, umeongea 1 hour. Wacha hata mimi. Sawa. Umeongea 1 hour. Mimi nimekaa hapa. Wacha niulize swali. Swali yangu ni hapa.
Unajua huyu ni wa Jumapili, huyu Jumamosi. Huwezi elewana. Waislamu takbir. Huyu ameachilia maiki ni SDA, wanaabudu siku ya Jumamosi. Huyu mwingine ni Sunday. Hawezi elewana mpaka kiama.
Sawa.
Wasemaje?
Sawa,
Ngoja, Yusufu amekuudhi. Patia maiki.
Hapana, hata
Hebu tumsikie asemaje. Usio umekasirika na Joseph.
Joseph hata anakasirika na mimi na sijui kwa nini. Lakini nilikuwa nataka kusema hata si mambo ya mada.
Muombee, ako na jini.
Nilikuwa nataka kusema tu naaga watu.
Ako na pepo. Muombee kwanza huyu. Huyu ni wa Jumapili.
Nilikuwa nataka tu kusema nimeaga watu. Nimekuja hapa mmenikaribisha.
Asante.
Sasa ni mara yangu ya tatu kukuja hapa.
Ndio.
Ndio maana sasa si vibaya nikichomoka tu hivyo hivyo.
Ndio.
Maana umenipatia nafasi, lazima nirudishe asante.
Kiutu uzima umefanya vizuri. Asante.
Kwa hivyo naomba tumalizie kuna mimi hapo.
Ndio.
Siku nyingine nikikuja msininyime nafasi.
Ndio. Nafasi huwa tunatoa sana tu.
Asante, Mungu awabariki Waislamu.
Sisi wachoyo.
Waislamu ni watu wanyenyekevu.
Ni si wachoyo kama Yesu.
Ni kweli.
Kama Yesu.
Waislamu ni watu wanyenyekevu. Kwa hivyo Mungu akubariki.
Na akubariki pia wewe na Mungu akuongoze
Ndio hii Yusufu.
Umekuja kuhubiri.
uwe Muislamu.
Si Waislamu. Waislamu ni makafiri.
Unaona mnatofautiana. Nakwambia hii ni Jumapili na hii ni Jumamosi.
Tulia, tulia. Swali yangu iko hapa. Swali yangu iko hapa. Swali yangu iko hapa.
Naam.
Swali yangu ni rahisi sana Mwalimu Sasaka. Na mimi pia sitaki tusukumane sana na wewe. Ningependa nisomee Qur'ani 5:14.
Surat Maida aya yake ni ya 14. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo.
Inasema hivi na kutoka kwa wale waliosema sisi ni Manasara tulichukua ahadi yao, lakini
Naam. Amsomee ingine ndio ita sound vizuri. Hiyo ya Qur'ani Kiswahili chake kigumu. Anataka hiyo.
inasema bado billahi min shaitani rajim.
Naam.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Naam.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughdha mpaka siku ya Kiyama.
Nikisoma aya hii sasa kama mwalimu nataka nielewe mzuri. So ningependa unifafanulie tu. Watu ambao walisema wao ni Wakristo, Allah alichukua nini?
Ahadi kwao.
Inamaanisha aliwapatia ahadi ama walikuwa na ahadi akachukua?
Aliwapatia ahadi.
So Wakristo wale walisema sisi ni Wakristo, Allah aliwapatia ahadi. Ahadi gani?
Ya kwamba akija mtume mtamwamini. Alipokuja wakakataa.
So katika ningependa tufundishane mzuri. Katika hii ahadi imepeanwa kwenye kitabu ama alipata Wakristo wa kanisa akawaambia akija mtume mtamfuata?
Ilikuwa kabla, kwa sababu Muhammad kabla akuja kulikuwa na vitabu za kale kama vile Torati, Injili na Zaburi. Kwa hiyo vitabu ya kale ilimtaja Muhammad.
So
Sawa, eh? Na wale ambayo walikuwa ni Wakristo wakati ule, akaambiwa akija mtume huyu Muhammad lazima muamini yeye.
So wale Wakristo
Wakachukua ahadi, lakini baada ya mtume kuja wakifanyika. Hebu ndio hiyo aya nikusaidie. 3:83 Qur'an. Ndio hiyo zaidi. Alipokuja mtume walikataa, basi wangemwamini huyu Muhammad wangekuwa wako sawa na wangelipwa kwa Allah malipo mara mbili. Yaani kwa Mungu ukiwa ni Mkristo umemwamini Nabii Isa na Muhammad baada ya kuja akamwamini, malipo yako kwa Mungu ni mara mbili. Twende.
Je, wanataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu na hali kila kilichomo mbinguni na ardhini kinamtii yeye, kikipenda kisipende, na kwake watarejeshwa wote.
Naam. Aha. Ndiyo. Asante. Aha.
Hii aya natafuta ni 380. Nasoma hivi.
Uko zamani ngapi? 3. Anza 80.
Na kumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa manabii, akawaambia, nikishakupeni kitabu na hikma, kisha akakukujieni mtume msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia.
Naam. Aha. Aha. Ndiyo, ni juu. Basi.
Sasa hii ahadi, Mwalimu Sasaka, hii ahadi Allah amechukua kwa manabii, na ile aya nyingine inasema Allah amechukua ahadi kwa Wakristo. Sasa hao manabii walikuwa ni Wakristo,
Wala sio Wakristo. Subiri kidogo polepole. Manabii walitangulia ambaye ni Isa alikuwa ni Muislamu.
Kitabu aliyopatiwa akikupatiwa kifundishe dini ya Ukristo, ilikuwa ni Uislamu. Musa alipatiwa Torati, hakupatiwa Torati afundishe dini ya Kiyahudi, la, ilikuwa ni Waislamu. Lakini baada ya manabii kuondoka, hapo ndio akaharibu, ndio Kristo akapatikana pale, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua ahadi kwao kwamba nyinyi ambaye mmetangulia kule kwa Bwana Yesu, akija Muhammadi lazima muamini. Lakini alipokuja Muhammadi mkamkataa. Kwa hivyo baada ya kumkataa ndio Allah akaweka uadui na bugdha baina yenu mpaka siku ya Kiyama.
So hii ahadi ambaye Allah alipeleka kwa Wakristo, alipeleka kupitia kwa nani?
Na
Ni nani ambaye Allah alitumia kupelekea Wakristo ahadi?
Jamani, jamani, subiri kidogo.
Si Allah huongea na mitume ama
Ndani ya Qur'an imesema, na kwa wale waliosema sisi ni nani?
ni Wakristo? Allah alipeleka ahadi kwao kupitia kwa nani?
Sasa na
Kupitia kwa mtume gani?
kupitia kwa mtume gani?
Ama Allah alienda kwa kanisa akaambia Wakristo, mimi naleta ahadi kwenyu, Muhammad akija muamini.
Naam.
Ama hii ahadi ilipitia kwa nani?
Twende pole
Allah alicommunicate namna gani na Wakristo?
twende pole pole. Twende pole pole. Sawa eh? Muhammad amekuja baada ya nani?
Yesu ametoka, Muhammad akakuja.
Asante.
Sasa ahadi na Allah na ahadi na nani?
Ndio.
Allah ana ahadi na Wakristo.
Ndio.
Amepelekea Wakristo nini?
Ahadi kwamba
Ahadi Muhammad akija wamwamini.
Ndio.
Hii ahadi ya Allah na Wakristo ilipitia kwa nani?
Ndio. Mpe huyu tatu Ahzab 7 Quran 33.
33
7
33:7 inasema hivi mwalimu, na wakumbushe tulipochukua ahadi kwa manabii wote, na kwako wewe na Nuhu, na Ibrahimu, na Musa, na Isa mwana wa Mariamu.
Ndio. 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 Ampe maiki. Mnamsikia?
Na Isa mwana Mariam Sasa Isa mwana Mariam ni Yesu kwa mujibu wa Qur'an.
ambaye ni nani? Naam.
So Allah alipeana ahadi kwa Isa apelekee nani?
Naam.
Wakristo.
Wewe subiri.
Ile ahadi ilipeanwa kwa Wakristo.
Subiri kidogo. Hebu subiri. Yesu hakufundisha Ukristo.
Siulizi Yesu alifundisha nini? Nauliza ahadi ya Allah na Wakristo.
Nisikize kwanza. Nisikize kwanza. Ahadi ya Wakristo imechukuliwa kwa sababu wanasema wamemwamini Bwana Yesu, wamemwamini Nabii Isa, wameamini Injili, ili Mungu athibitishe kwamba wao si wa kweli. Kama mnaamini huyo, basi Muhammad akija lazima muamini because Yesu ni wa kwangu.
Amini yeye.
Allah alisema wale waliosema sisi ni Wakristo tulichukua nini?
Ahadi kwao.
Na amechukua pia ahadi kwa mitume. Amechukua pia ahadi kwa mitume.
Maana yake ni kupitia kwa Yesu.
So
Maana yake waambie mimi nikishaondoka atakuja mtume mwingine. 61:6 Qur'ani ndio hiyo. We vipi? Yaani Yesu alikuwa ashasema mimi nikiondoka kuna mtume atakayekuja, lazima akija muamini. Ndio hiyo ahadi.
Kitu ya kwanza, Wakristo ni watu
We vipi?
Inasema bado
wafasi yake.
61:6 inasema waitkala Isa bin Maryam ya bani Israila inni. Hebu soma tafsiri yake.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa ibn Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni
Ndiyo. Enyi wana wa Israeli,
Ni mtume.
mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume
Asante. Asante. Na kutoa habari njema ya mtume.
atakayejia nyuma yangu.
Bas, kwa hivyo ile ahadi kwamba atakuja mtume baada yangu alikuwa ashapeleka ripoti kitambo, na Yesu ashazungumza haya maneno, haiko ndani ya Qur'an. Mungu ameleta ndani ya Qur'an, ilikuwa katika Injili, maneno aliyotamka Yesu wakati wake, inakuja kufahamishwa Muhammad vile Yesu alisema kabla Muhammad kuja. Kwa hivyo Muhammad akajua kumbe Yesu ndugu yangu ashanitengenezea njia. Kwa hivyo hawa ambayo wako saa hii wanafaa kuniamini mimi, kwa maana mtume wao aliwaambia kuhusu habari zangu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mpatie mic
Fahamu si Ukristo wa Kristo.
Sasa kumbe Yesu, watu wa Yesu walihitajika kujua kwamba kuna mtume anakuja.
kabisa.
Yes.
Kwa hivyo hawa Wakristo walikuwa ni watu wa Yesu.
Na
Watu wa Yesu walitakana kujua kuna mtume anakuja
angalia kidogo kidogo nikusaidie. Tafsiri ambayo iko ndani ambayo tunazungumza lugha saa hii, watu wa Yesu waliitwa Nasara ama Manasara.
ama Wakristo.
Manaswara. Kristo, angalia, Wakristo imefasiriwa kwa ajili ya kuwafahamisha ndio hawa, lakini katika asili ya Qur'ani maana yake Nasara, maana yake ni msaidizi, sio dini, ni msaidizi aliyosaidia Nabii Isa.
Kufahamisha ya.
Kwa hivyo watu wa Yesu waliitwa Naswara.
Kabisa.
Waislamu wakatafsiri kwa Qur'ani hapa wakaandika Christians.
Wakuja kusaidia watu kwamba ndio nyinyi hapa.
Na wakisaidia watu sisi tuelewe, wale ambao walisoma neno Nasara kwa Kiarabu wakatafsiri kwa hii wakaandika
Kufahamu.
Sasa Muislamu ana haja ngoja kidogo.
Wakristo. Ngoja. Kwa hiyo wakaandika,
Sasa kusubiri. Yaani Muislamu hana haja ya kutegemea Kiswahili katika msikiti. Wewe, hebu kidogo, hebu ingia msikiti yote Isili. Hautakuta Qur'ani ya Kiswahili ndani.
twende kwa swali yangu mimi nataka nielewe.
Hakuna. Because Kiswahili kazi gani? Kiarabu ishatosha.
Wachana na tafsiri.
Sasa angalia hii Kiswahili baadhi ya maneno mashekhe wameongezea kuweza kufafanua zaidi, lakini ukirudi katika aya mantiki hautapata hiyo maneno hapo.
Tusiende huko, tunaenda ni mbali.
Haya.
Mahali mimi nataka tuende safari ya karibu. Safari ya karibu ni hivi. Allah amefanya ahadi na Wakristo. Na hawa Wakristo amewambia mtume atakuja, na huyu mtume akija
Hakuongea na Wakristo, aliongea na mtume wao ambaye ni Isa. Na Isa akawafahamisha wale.
Oh, Isa ndio mtume wa Wakristo. Oh, Isa ndio mtume wa Wakristo. So Isa akiwa mtume wa Wakristo ameongea na Wakristo.
Ndio. Neno Kristo imetafsiriwa lakini msaidizi.
Sitafuti tafsiri.
Yesu alisema kuwaambia wanafunzi wangu, ni nani atakuwa msaidizi wangu wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Hivyo.
Aya gani?
Mpe huyo 3:52 Qur'an.
Hivyo.
Tunaandikia mada wakati kalamu ipo.
Ana hakuna
Hii ni language. 3:52.
Inasema bado billahi minashaitani rajim.
kama
Isa kati yao pana ukafiri, alisema nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Aha. Aha.
Wanafunzi wake wakasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Maana yake sisi Naswara Allah tunakuja kumnusuru Mungu. Si hapa hakuna kitu kinaitwa Ukristo. Haipo. Maliza.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Aha. Aha. Ni nani?
So hawa wanafunzi wa Isa ambao wanaitwa Naswara hao Naswara. Kwa hivyo Nasara ni ukisikia mtu anaitwa Nasara ni Muislamu.
Sasa angalia, haja nikwambie, wale ambaye nyinyi mko sasa, hawa ambaye wanasema ni Waislamu wa Yesu, nyinyi hamko hapo, nyinyi mko hapa.
Ah, ngoja kwanza.
Lakad kafaru, nyinyi hawa wako hapa wale
Ngoja kidogo sasa tunaongea mzuri.
subiri kidogo nikwambie mahali ambaye mko. Hawa wako ile sehemu wale ambaye ndani ya Qur'an aya imenitoka.
Roma
Hawako hapo.
Katika Quran 5
Wale waliokufuru katika watu wa kitabu.
katika ndugu yangu sikiza.
Sura ya 3, sura ya 3 aya yake ya 113.
Oh, soma.
Hiyo hapo. Al-Imran aya yake ya 113.
Inasema hivi, baada billahi minashaitani rajim, wao waliopewa kitabu
Aha. Watu wa kitabu wa zamani huko kina Musa na Yesu na nani kule, ndio hawale hawako wote sawa.
si wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku na pia wanasujudu, yani wamesilimu.
Katika hao aha. Asante. Ndi. Asante. Ndio. Aha. Kwa hivyo katika nyinyi hamko sawa, ndio maana umepokea kanisani na mimi niko katika Uislamu. Maana baada ya kumsoma Yesu nikawa ni Muislamu, nikaangalia alama Yesu anasema Muhammad anakuja, nikamwamini Muhammad. Kwa hivyo angalia malipo yangu kwa Mungu mara ngapi? Ahadi ya Qur'ani. Ahadi ya Qur'ani. Mimi ni muamini Nabii Isa na Muhammad baada ya kuja nikamwamini. Kwa Mungu nitalipwa malipo yangu mara mbili, kwa sababu nimechukua ile ahadi ya kwanza na ahadi ya pili.
Ya pili.
Mara ya kwanza
Kweli.
Aha.
na ukasilimu.
Ndio.
So wewe umeamini utapata zawadi mara ngapi?
Mbili.
Mara mbili. Ya kwanza uliamini.
Kuamini Nabii Isa na nikaamini maneno yake kwamba alisema akija Muhammad tumwamini, na nikaamini.
Kwanza uliamini Yesu. Kwanza usiende spidi. Uliamini Yesu kwanza. Sasa kwa kuamini Yesu una zawadi utapata.
Naam. Kabisa.
Na ukaamini Muhammad. So kuna nini utapata?
Zawadi.
So hii ya kwanza ulikuwa Mkristo. Ulikuwa Mkristo kwanza.
Wewe wacha.
Ndio.
Kuna zawadi utapata kwa kuwa Mkristo.
Kabisa.
Kuna zawadi ukitapata kwa kuwa Mkristo. Eh?
Hivyo.
Alafu ukasilimu utapata zawadi kuwa Muislamu.
Kabisa.
Atapata ngapi?
Nani huyo?
Atapata moja tu.
Kumpata Muhammad.
Huyu atapata ya Muhammad peke yake. Kwa hivyo wewe utapata Muhammad peke yake, na huyu ambaye ana represent wewe utapata ya kuwa Mkristo
Ndio.
Anafahamisha
Ndio.
na ukawa Muislamu.
vibaya.
So ina maana hivi, hawa Waislamu wanahitaji pia kuwa Wakristo, ndio hawa Waislamu ndio wapate double.
Twende pole pole. Angalia. Hebu subiri. Hebu subiri kidogo. Angalia. Nakusaidia kidogo. Lugha hapo. Angalia.
Kiswahili, najua wewe ni Mluya. Kiswahili ndio kidogo ya kupiga chenga.
Ndugu yangu, Kiswahili hauwezi nifunza.
Haya, nakusaidia kidogo.
Kakangu hauwezi nifunza Kiswahili.
Nakusaidia lugha kidogo.
Hiyo ndio taaluma yako.
Haya,
Hauwezi nifunza Kiswahili. Hauwezi nifunza Kiswahili.
nisikize basi.
Nifunze kitu kingine. Kiswahili au kusifundisha.
Basi wewe unajisifu sana.
Kiswahili taaluma yangu ndugu yangu.
Nisikize basi. Taaluma yako.
Mlete yule pengine.
Taaluma yako.
Kama kabisa kabisa.
Unajua Kiswahili wewe?
Si kujua, nafahamu Kiswahili.
Unafahamu Kiswahili?
Unajua Adamu alimjua Hawa akazaa.
Haya, twende polepole.
Mimi sisemi kujua.
Nauliza swali kidogo.
Uliza.
Sawa eh?
Naam.
Yesu alipokuwa hapa duniani, sawa eh? Alifundisha dini, akafundisha watu na watu akamwamini.
Alifundisha.
Sawa eh? Kisha akaondoka.
Naam.
Baada ya kuondoka, kwa mujibu wa Uislamu na kwa mujibu wa mafundisho ya mitume, dini iliharibiwa ya Yesu.
So dini yake ilikuwa gani?
Kwa hivyo watu wanaojiita Wakristo saa hii sio wafuasi halisi wa Yesu.
Sasa unaenda
Sio wa kweli.
Angalia, twende polepole, twende polepole.
unaongea speed, unaenda speed. Enda taratibu.
Nisikize kwanza, nisikize kwanza, nisikize kwanza.
Dini ya Yesu iliharibiwa. Ilikuwa dini gani?
Mpe huyo 3:67 Qur'an. Namalizia hapo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa muongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Asante. Aha. Maelezo yake 68. Twende.
Kwani dini aliyokuja nayo Ibrahimu
Sikia, dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu.
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
Twende.
Sallallahu alaihi wasallam.
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa.
Aha. Mpe. Twende kabla. Mpe maiki.
Kusha.
Naona hapa unanifundisha ngoja.
Ah.
Ngoja, ngoja.
Ngoja kidogo wewe, subiri.
Angalia. Angalia, angalia. Tulia.
Subiri.
Tulia.
Waislamu takbir.
Angalia.
Allahu akbar.
Mayahudi, angalia maelezo ya kwanza inasema hivi.
Mimi angalia. Joseph, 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 Joseph.
Angalia, tulia. Tulia kwanza. Tulia. Hata wewe tulia. Maelezo ya kwanza inasema hivi. Si tunataka kuelewa.
Kidogo, Joseph.
Hata wewe tulia kidogo.
Maiki ni yako.
Mimi natulia.
Nimesoma andiko sijaeleza. Naomba utulie kidogo, tulia kidogo.
Eleza, eleza, eleza.
Ukiona mwalimu wa Kiislamu kashika maiki hapa, alafu katoa neno, habahatishi, kwa maana katika Uislamu hatuongei kitu ambacho hakipo. Na katika Uislamu kuuliza swali useme sijui si ujinga, ama sivyo?
Yeah.
Kwa mfano kila swali kwangu sasa hivi na hivi na hivi na hivi, kwambie hiyo sina elimu naye, kwangu si ujinga, kwa sababu nisije nikafunza kitu ambaye katika Uislamu hakuna, lazima niwe na hakika nacho. Kwa hivyo kama Muislamu akizungumza hapa habahatishi Joseph, anazungumza kitu ambacho ukimuuliza anajua dalili ipo. Bila dalili Uislamu hauendi, lazima utoe dalili. Sio wewe tu, hata msikitini imamu akizungumza kitu nje ya Uislamu hapatwi nafasi ya kuondoka, na mbona Sheikh subiri kidogo hapo hapo, hii maneno umeongea umetoa wapi?
Ongeleza tu. Sasa kaongeleza tu kwa dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim.
Hebu Waislamu tuko wangapi hapa? Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Na
Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. 14:6 Yohana.
hakuna mwalimu, hakuna nabii ambaye alikuwa sio njia. Kila nabii, subiri, kila nabii alitumwa kwa watu wake ili wajue Mungu, na kujua Mungu maana yake ni kujua njia ya Mungu.
Ngoja kidogo.
Kwa hivyo kila nabii, unapozungumza hii John 14:6, kila nabii, kila mtume alikuwa ni njia ya kufundisha watu Mungu.
Yesu mwenyewe ndiye anasema mimi, hajasema yeye ama nabii yoyote.
Nakwambia every nabii alikuwa, angalia, sikatai, yeye ametamka, lakini kila nabii alikuwa ni njia kwa watu wajue Mungu.
Yesu alisema I. Sikiliza, kwa nini kitu ambayo inafanya nisijue Islam? Kitu ya kwanza ni hiyo.
Aha.
Kitu ya pili, Yesu anasema Baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Sasa nyinyi kwa Waislamu.
Yupi huyo, Raila ama because kashaenda huko?
Sio Yesu wakati Yesu anafunza 6:9, ngoja.
Najua baba yetu alikuwa, ngoja, baba yetu Kenya alikuwa Raila na ashaenda huko.
Mimi nasema kuhusu Biblia. Yesu anafunza katika 6:9 Mathayo. Wakati mnapoomba Baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Kwa Waislamu, wapi Allah ni baba yenu aliye mbinguni ndiye akuwe Mungu?
Asante. Yaani hiyo ni swali sasa nauliza. Yaani ngoja, wapi katika Uislamu Allah ni baba ili awe Mungu?
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa.
Haya, mpatie mic. Omar, Kiswahili. Yaani jina baba kwao ni jina kubwa sana. Kwa hivyo mtu akishaitwa baba anafaa kuwa ndio Mungu. Sasa sijui mpaka yeye kule nyumbani yeye ni baba. Sijui anaabudiwa au namna gani. Mimi mwenyewe ni baba. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hebu mpe maiki ndugu yangu. Haina haja tutumie energy nyingi kwa jambo ambalo limekoroga kwa sababu ya lugha ambayo imetafsiriwa Biblia. Sawa?
Mimi nimeuliza swali.
Nimeelewa vizuri sana. Sawa, subiri, subiri.
Sasa tafadhali nijibu swali langu.
Subiri, subiri kidogo.
Kwa unyenyekevu naomba nijibu swali langu.
Haya, uliza vizuri.
Yesu aliulizwa na wanafunzi wake, nastahili kuombaje? Yesu akamsema, nastahili kuomba hivi: Baba yetu uliye wapi? Mbinguni, jina lako litukuzwe. Unaona, mimi nakuuliza swali nyinyi, wapi andiko katika Qur'ani hata kwa Biblia Allah ni baba ndiye akuwe Mungu?
Usipeane maiki, maiki ni yako. Sawa?
Ndio.
Unazungumzia Yesu Mwisraeli ama Mswahili?
Sija kuuliza Yesu Mswahili ama
Mimi nataka nikujibu, sikiza. Sikiza swali langu. Wewe umesema Yesu amesema baba yetu uliye wapi?
We are speaking Kiswahili.
Kwa hivyo unazungumzia Yesu wa Kiswahili, Mswahili ama Mwisraeli?
Mimi nakuuliza hivi.
Nijibu hilo swali ili kujibu vizuri swali.
Jamani, mimi
Mimi sijaelewa huyo Yesu anazungumza.
sasa niongee kwa Kiingereza, Kiswahili ngumu kwako.
Subiri, kuna Yesu mpaka Watongereni ujue.
Eh?
Sijakuita. Nakwambia pia Tongereni kuna Yesu. Ndio nakuuliza unazungumzia Yesu wa Kiswahili, si Yesu Mswahili au Mwisraeli?
Mimi swali langu nataka unijibu, nataka upige pige kando kando.
Sijajua unazungumzia Yesu yupi.
Oh, now listen to me.
Sijajua, ngoja subiri kidogo, subiri kidogo.
Listen to me.
Mimi sijajua wazungumzia Yesu yupi.
Nazungumza Yesu Kristo ama mti wa mafuta kwa Biblia.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anazungumza Kiswahili.
Sija kuuliza Yesu alikuwa anazungumza Kiswahili.
Sasa ketu nikufundishe sasa uelewe. Nataka uelewe pointi yangu iko wapi. Neno baba, subiri, nimekuelewa, subiri kidogo.
Ulisikia swali kwanza?
Subiri kidogo. Neno hili baba ni Kiswahili. Ama kama utanithibitishia kwamba Yesu alitumia neno baba ambao itakuwa Kiisraeli, linaitwaje neno baba Kiisraeli? Ili tuelewe kwamba neno baba ndio Yesu aliyofanyaje, aliyofundisha. Neno baba ni tafsiri ambayo imetumiwa ni waliotafsiri maneno ya kutoka Kizungu kuja kwa nini? Kuja kwa Kiswahili. Lakini Yesu hakuwa Mswahili wala hakuwa mzungu. Neno aliyotumia lilikuwa ni neno gani?
Mimi natumia Biblia iko mezani. Hapa situmia akili zako. Natumia vitabu mbele ya hapa
Elohim.
Sijakuuliza unatumia nini.
kwa vitabu. Hapa ni vitabu natumia.
Hebu mpe huyu, mpe huyu.
Ni vitabu.
Chukua maiki mwalimu.
Tumia akili yako. Unijibu kwa maandiko ya vitabu.
Sawa, chukua maiki. Sawa, mpe maiki huyu. Unajua tatizo ni kwamba haelewi ninachojadili ni nini.
Ubishi.
Neno baba, jameni, neno baba ni neno la Kiswahili. Na hilo neno linatokana na neno la Kiarabu au neno ambalo ni la Kiaramaic. Aramaic na Arabic ni sister language. Wanatumia neno Rabbi. Rabbi maana yake Mungu mlezi wa viumbe vyote. Neno hili lilivyotumika wakawa Waswahili hawajui waeke nini. Likiandikwa Mungu mlezi wa viumbe vyote litakuwa linachukua mstari mrefu. Kwa hiyo wakafikiria mlezi katika nyumba huwa ni baba, wakaondoa Mungu mlezi wakaandika neno baba. Lakini neno aliyotumika asili yake Yesu alikuwa akisema Rabi. Huyu vipi? Ndio maana nakuuliza unazungumzia Yesu Mswahili ama Yesu Mwisraeli ili nieleweke. Neno lilitumika ni neno Rabi. Kwa hiyo hakuna neno baba kwamba ni mzazi au hakuna neno hilo. Neno ambalo linatumika sisi kwetu sisi tunatumia neno hili, sura ya kwanza aya yake ya kwanza Qur'an. Twende mwalimu haraka haraka kabla ya kujaadhiniwa.
Suratul Fatiha.
Isome Kiarabu mwanzo.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu, Mungu mlezi wa viumbe vyote. Neno Rabi ndio ambalo limetumika. Lau kama ilikuwa wangetumika wale wenye kutafsiri Biblia, wangesema shukrani zote ni za Baba Mungu wa viumbe vyote. Lakini kwa sababu Qur'ani ni lugha tajiri na inaweza kutafsiriwa kwa uzuri, likatumika neno Rabbi, bi maana Mungu mlezi. Hii ndio maana.
Amejibu.
Haya, mpe apige kelele.
Sasa before twende andiko, hata nikupe andiko moja hapa. 3:5 Mithali. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Wala hata wewe.
Sasa usitegemee akili zako. Kitabu imekuja hapa mbeleni hapa kwa Biblia 6:9 kitabu cha Mathayo. Yesu anafundisha watu kuomba. Nakwambia Yesu anasema Baba yetu uliye mbinguni. Nakuuliza swali. Nipe andiko kwa Qur'ani ama kwa Biblia? Allah ni baba, ndiye akuwe Mungu.
Hakuna kwa Qur'ani.
Hakuna kwa Qur'ani. Haya ndio kwa Biblia Allah ni baba.
Si ndio hiyo umetoa wewe?
Wapi andiko Allah ni baba? Yesu akakuja.
Wewe si ndio umetoa?
Hiyo ni kwa Kiswahili nimetoa kwa Biblia.
Haya, mpe huyo, mpe huyo.
Nitoe kwa Qur'ani kwa maana tunaamini Allah.
Mpe huyo maiki basi, si ndio nitoe?
Toe kwa Qur'ani Yesu Allah.
Haya, peana maiki.
Hiyo Allah ni baba. Toa andiko.
Haya, peana maiki, peana maiki.
Tena.
Haya, kaa chini. Wewe umeeleweka.
Mama.
Unataka kuifanya Qur'ani ni kama Biblia. Biblia ni kitabu tofauti sana na Qur'an.
Mkusanyiko, mkusanyiko ya
Qur'an ni kitabu ambacho ni qayyiman liyundhira.